Lakini tumetoa nusu nchi kwa sababu ile nusu tunaiacha kwa ajili ya kushonea. Unaona? Ndio nusu nchi yetu ambayo tutaitoa. Kwa hiyo hiyo ndio nusu nchi tunayokwenda kutoa sasa. Kama hivyo. Na baada ya hapa sasa kinachobaki ni kushona, ambapo tutakwenda kushona kipande cha nyuma. Tutakwenda kuanza kushona bega kwanza, na tukimaliza bega tutakata kola yetu kulingana na upana wa shingo tutakaoupata baada ya kuviunga vipande vyetu. Hii ndio shingo. Hii ndio shingo. Hichi ni kipande cha mbele cha kwanza tutakachokwenda kukishona hapa, na hiki cha pili tunachokwenda kukishona hapa. Kwa hiyo tutakwenda kushona sehemu ya bega, tutashona hapa na tutashona hapa. Baada ya kupaunga pataonekana kama hivi. Unaona? Tumeunga huu kama mnavyoona, na huku tumepaunga sehemu ya shingo. Halafu mkumbuke kwa hivi vipande vya mbele, wakati tunavikata tuliachia inchi 2.5 kwa huku kwa ajili ya sehemu ya vifungo. Kwa hiyo ile nusu nchi utapanyosha kama hivi, na baada ya hapo utakunja namna hii. Hii sehemu utaishona kwa ajili ya kifungo, na upande wa pili utafanya hivyo hivyo, nusu nchi utapanyosha kama hivi, halafu utakuja upakunje kama hivi kwa ajili ya vifungo upande mmoja, na upande mwingine ni kwa ajili ya matobo ya vifungo. Na kwa hiyo hapa tutapashona, sawa. Kwa hiyo hapa patabaki na nchi moja, na tukija kupashona kama hivi, ukifunga na vifungo, ina maana hapa patapishana namna hii. Baada ya hapa sasa sisi tutapima upana wa shingo yetu una ngapi ili tuweze kukata kola. Mnaona baada ya kushona panapishana kama hivi. Tukishona bega ili kwa hapa lazima lipishane, kwa sababu hapa sio katikati, hapa sio katikati. Nakumbuka ile moja tulioikata na tukaiongeza kule juu, hii ndio inasababisha hili kwa hapa linapishana. Kwa hiyo katikati patakuwa ni hapa, unaona, katikati patakuwa ni hapa na sio hapa. Tutapima shingo yetu kwanza. Kwa hiyo unaona hapa nilivyoshika mimi nishapakunja hii sehemu, na hii sehemu nimeikunja pia, bado kupashona tu. Kwa hiyo hii sehemu ndio nitakayopima. Tutapima namna hii na tunapata upana wa 10. Kwa hiyo shingo yetu hii ina upana wa 10 kwa sababu tumekunja mara mbili, kwa hiyo ni sawasawa na 20. Okay, tutatumia stiff kukata kora zetu mbili, ya chini na ya juu. Tumepima ya chini inatakiwa iwe na 10 kwa sababu mzunguko wa shingo yetu una 10. Kwa hiyo tutapima 10 yetu inapoishia. 10 yetu inaishia hapa na inatakiwa iwe na upana wa 1. Kwa hiyo tutapima urefu wa 1. Kwa hiyo moja yetu iko hapa, moja iko maeneo haya, moja iko maeneo haya. Kwa hiyo tutaunganisha. Baada ya hapa tutaangalia katikati ya kora yetu.
Katikati ya kora yetu ni 5 ambayo ni hapa. Hii ndo 5 yetu. Na baada ya hapo huku tutatoa nusu nchi. Nusu nchi iko maeneo haya. Naona? Kwa hiyo tutaitoa nusu nchi huku tukija kwenye usawa wa 5 ambapo ndo katikati ya 10 kama hivi nilivyochora. Na baada ya hapo utaangalia huku, utapima kama nusu nchi au nchi moja ama robo tatu, kama mimi ninapoweka hapa robo tatu, na hapa kwenye robo tatu utatengeneza kaduara kadogodogo kama haka. Naona? Nadhani inaonekana. Na baada ya hapa tutakata tukifata mistari yetu hii turoichora. Takiwa uwe makini usije ukapindisha ukaharibu. Kwa hiyo kitaonekana kama hivi. Urefu huu una 20, naona, yani upana, lakini nusu yake ni 10 ambayo ndo hii. Na baada ya hapa tutakata kora ya juu. Hii ya juu tutaifanya iwe na upana wa 9 kwa sababu tumeitoa ile nusu nchi moja kwa kule tulivyokuwa tunakata ile kora ya chini ama robo tatu. Kwa hiyo na usawa wa kora yetu ya juu unatakiwa uanzie hapo. Angalia sehemu ambayo haijapindapinda ili sikuletee vipimo ambavyo ni vya uongo ama sio sahihi. Tutapima upana wa shingo yetu ya kora yetu ya juu ambayo tumesema ni 9. 9 inaishia maeneo haya. Halafu tutapima usawa wa 2, yani urefu. Wewe mwenyewe utakavyoamua. Kama unataka kora yako iwe ndefu sana unaweza ukaweka mpaka 3, ama kama unataka kora iwe ndogo ndogo unaweza ukaweka 1.5. Ni hapa nimeweka 2. Kwa hiyo huu ndio urefu wa kora yetu ambao ni 2. Baada ya hapa tutatoa pia nusu nchi. Tutatoa nusu nchi kwa ndani. Kule nusu nchi tulitoa pembeni, lakini hapa tutaitoa kwa ndani. Alafu tukishaitoa tutalinganisha mpaka huku mwisho. Na baada ya hapo tutakata kora yetu ya juu. Kama hivi. Kwa hizi ndo kora zetu mbili, ya juu na chini. Baada ya hapa tutakwenda kuzinyoosha, tutazinyoosha ambapo tutaweka hivi, huku ni ndani na huku ndo nje. Tutanyoosha, yani tunamaanisha kugundisha, namaanisha kugundisha. Kwa tutagundisha kwa ndani kama hivi, na baada ya kugundisha uhakikishe unaachia nusu za kushonea, unaachia kama nusu nchi ya kushonea. Kwa utagundisha hiki cha juu na cha chini pia tutakigundisha kwenye kitambaa. Kwa hiyo baada ya kuvigundisha itakuwa hivi. Hivi viwili ndo tulivyovigundisha, Na baada ya kuvigundisha, baada ya kupima ya kukazia hivi, kwa hiyo tutakata kingine cha saizi hii ambacho ni kama hiki hapa mnavyokiona, na kingine tutakata cha saizi hii pia. Naona tutakwenda kupaunga huku pembeni. Tukishapaunga pembeni, halafu nitakuja kuwaonyesha kinachofuata. Baada sasa ya kumshona, tumeshona kama hivi, tutapageuza. Na huku tutapageuza, patakuwa kama hivi. Halafu tutapanyosha. Tukishamaliza kupanyosha, hii sehemu mnaiona ndo ile sehemu ambayo haina stiff na hii ni sehemu yenye stiff. Kwa hiyo na hivi ndio vipande vyetu viwili, ambacho cha kwanza kina stiff, kingine hakina. Kwa hiyo tutashona kama hivi hivi. Upande ambao hauna stiff ndio utakaoangaliana na upande ambao hauna. Kwa tutashona hivi na hiki juu. Kwa tutaenda kushona kuanzia hapa mpaka huku, na baada ya hapo tutaonyesha kitakavyoonekana. Baada ya kushona, tutaanzia hapa katikati mpaka huku hapa, alafu tutarudi tena katikati mpaka huku. Kwa hiyo tutageuza na kitaonekana hivi. Baada ya kugeuza, tutakinyosha ili kikae vizuri zaidi. Haya, baada ya kunyosha kitaonekana kama hivi. Huku ndo sehemu ambako hakuna stiff, upande ni upande wenye stiff. Kwa kola yetu itaonekana kama hivi. Baada ya hapa sasa, hichi ndo kimono chetu. Tutaangalia katikati ya shingo hivi vilivyotokeza baada ya kupashona huku pembeni. Baada ya kupashona huku, tutavikata hivi vilivyoning'inia. Na baada ya hapo tutaangalia katikati ya shingo yetu ni wapi. Katikati ni hapa, naona. Na kola yetu nayo pia tutaangalia katikati ni wapi. Tutakunja kama hivi, kuangalia katikati, tunakuta katikati ni hapa. Kwa tutaweka alama pia. Baada ya hapa sasa, hii sehemu ambayo haina stiff mnaiona, hichi ndio kitambaa chetu na hii ndio shingo. Huku ni kwa nyuma, katikati ni hapa sehemu ya shingo. Tutachukua stiff yetu, ngoja nifanye kabisa hivi ili muone vizuri. Naona hichi ni kipande cha nyuma na katikati ya shingo yetu ni hii hapa. Kwa hiyo sehemu ambayo haina stiff ni hii hapa. Tutapashika hapa katikati na katikati ya kora yetu tutaweka hivi, halafu tutaanzia hapa kushona. Tutakuja hivi, tutashona mpaka mwisho wa kola, halafu na upande mwingine hivyo hivyo tutaanzia hapa katikati mpaka mwisho hapa. Kwa hiyo tutapaunga mpaka hapa kwa ndani hivi, tutapaunga hivi. Baada ya kupashona, tumepashona kwa nyuma patakuwa hivi, unaona huku ndo kwa nyuma panavyoonekana, kwa mbele bado pako hivi. Kwa hiyo na hii tutaikunja kwa huku ndani.
Unaona hapa? Kwa hiyo sasa katikati hapa tena tutakunja hivi, alafu tutakuwa tunashona hivi huku tunaingiza ndani, tutashona hivi, tutashona hivi mpaka mwisho, alafu tutarudi tena na huku tutashona hivi, tutashona hivi mpaka mwisho. Nadhani mnaona. Naomba nisogeze hapa karibu muone vizuri. Si hivi kwa ndani kama panavyoonekana hivi. Kwa tutakunja hivi, hii tunaingiza ndani, hii tunakunja hapa, tunakunja tena hivi, tunashona. Ngoja tushone halafu tuone inavyokuwa. Baada ya kushona, kola yetu ikiwa kwenye shingo itaonekana hivi hivi. Unaona? Baada sasa ya kuweka shingo, unaweza ukaamua ukaweka mikono halafu ukashona pembeni, au ukashona kwanza pembeni halafu mikono ukaipachika. Kwa nguo yetu hii tutashona kwanza pembeni na baada ya hapo tutapachika mikono yetu. Unaona? Hapa tunataka tuangalie katikati ni wapi, maana tulishapunguza inchi moja kama mnavyojua. Kwa hiyo hili kwa hapa lazima litapishana. Kwa hiyo inabidi tulinganishe kitambaa chetu vizuri, alafu ndio tuangalie katikati ya bega ni wapi. Kwa hiyo hapa tukilinganisha, hapa linalingana hapa, unaona. Kwa hiyo katikati ya bega inakuwa ni hapa, tutaweka alama, na upande huu nao tutafanya hivyo, tutalinganisha vizuri. Kwa hapa hapa limelingana, kwa hiyo katikati patakuwa ni hapa. Na baada ya hapa sasa tutashona kuanzia hapa kwenye kwapa ambapo ndo kifua kilipo, tutakuja tumbo, hips mpaka chini, na baada ya hapo tutapinda, halafu tukishamaliza tutapachika mkono wetu. Kwa hiyo baada ya kupashona pembeni na kupachika mikono, kimono chetu kitaonekana hivi, kitaonekana kama hivi. Naona ni vyema zaidi nikikijaribishia ndio kitaonekana vizuri zaidi. Kitaonekana kama hivi. Hichi kitambaa ni cha uji uji, ndio maana hakisimami vizuri. Kwa hiyo sasa baada ya hapa kilichobaki ni kuweka vifungo. Utapima chini ya maziwa, kwangu mimi ni 14. 14 ukigawa mara tatu inakuja 3.5 kama sijakosea. Kwa hiyo vifungo vyako kutoka hapa juu utapima 3.5, unaweka kifungo 3.5, unaweka kifungo mpaka chini unakuwa unaweka kama hivyo. Vifungo vinakaa upande wa kulia na upande wa kushoto unaweka matobo. Ngoja tuweke vifungo halafu tuijaribishie nguo yetu hii tuone itakavyoonekana. Hichi ndo kimono chetu cha tatu ambacho tulikuwa tunajifunza, ambacho tulikuwa kujifunza. Hiki kimono ni shirt dress, yani unaweza ukaigeuza ikawa gauni, ukafunga hapa vifungo vyako mpaka chini, ikawa gauni yako na ukatembea vizuri kabisa. Lakini pia ukiamua unaweza ukaiacha hivi hivi ikawa kama inavyoonekana hapa. Hapa tumefunga vifungo vyetu kama hivi, na unaweza ukaongeza na mkanda juu utavyopenda mwenyewe.